Ukuta tu nani hizi za kulala zifungwe makoa, zenyewe ndo zitashika nani. Si unaona hata hizi nani hizi mbao hamna, ni misumari.
Kama zipo za kama hii hapa ya
Hii misumari hata mimi nabeba tu, upepo mimi nabeba.
hii hapa imetoka
Hii hapa imezuiliwa imeenda ya kurudishia hiyo.
Kuna zingine ambazo ziko sawa kama hii hapa, kama hii.
Hivi kuna mliozaliwa kijijini kama mimi? Baba zetu walikuwa wanawezeka nyumba. Kuna makoa fulani walikuwa wanafunga na
Jengo moja kuezeka.
mna shilingi ngapi kwenye akaunti? Hiyo si hela za umma, sio siri. Milioni?
Tumepata shida, ni tukio la mvua ambazo ziliandamana na upepo mwingi siku ya jana tarehe 9 mwezi wa 4, mwezi wa 5, na ninashukuru kwamba tumepata nafasi ya kutembelewa na viongozi wetu. Mkuu wetu wa wilaya amefika hapa, lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na mwenye dhamana ambaye kimsingi ni mkurugenzi ambaye anasimamia hizi shule ametuma wawakilishi wamefika, na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa kata hii ya Nata nimefika hapa asubuhi ya leo katika kushuhudia tukio lililotokea jana. Ni kweli mvua ni faraja, lakini kwetu hapa imekuwa bahati mbaya kwamba imeambatana na upepo, na utajaribu kuona vyumba vinne vimezuliwa ambavyo kwa haraka haraka utaona kwamba tunahitaji zaidi ya milioni 5 na kitu ama 6, kwa maana ya kila chumba kwa thamani ya shilingi milioni 1,500,000. Kwa hiyo tunahitaji fedha hizo ili kuweza kuyafanyia ukarabati madarasa haya yaliyozuliwa. Lakini sambamba na vyumba hivi vinne vya madarasa, bado pia nyumba ya mwalimu kwa upande wa nyuma nako pia kumezuliwa, nako tunahitaji fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati. Lakini katika kituo cha afya cha Nata utajaribu kuona kichomeo taka pia nacho kimezuliwa chote, lakini kuna jengo moja ambalo pia limeangukiwa na mti mkubwa na tayari ukuta unahitaji marekebisho. Nitumie nafasi hii kuwaomba wadau wote ambao watakuwa wameguswa kutusaidia. Lakini nishukuru tu kwamba kwa viongozi waliofika, na sisi kama viongozi wa kijamii tukiwa sambamba na serikali ya kijiji cha Natambiso, na kwa kuwa shule hii ya msingi kimsingi ni shule iliyoko chini ya serikali ya kijiji cha Natambiso, na kwa bahati nzuri nimepata muda wa kufuatilia na kujua kwamba kwa kiasi fulani wanacho chanzo cha mapato, wana kiasi fulani cha fedha. Tumezungumza na wao kupitia vikao, wataangalia namna ya haraka ili kuweza kutumia kilichopo kwa ajili ya kufanya ukarabati. Lakini nishukuru tu kwamba tunao wadau wetu ambao ni Grumeti Fund. Tumepata kuzungumza nao mapema leo asubuhi, wameonyesha nia ya kutusaidia, na kwa kweli tunatumia nafasi hii kuwashukuru sana kwa kile ambacho wanaweza kutusaidia. Wamekuwa wadau wetu wa karibu, wamekuwa kutusaidia katika mambo mbalimbali yanayohusu jamii, miradi mbalimbali ya kimaendeleo, na hapa kwa kweli tunatumia nafasi hii pia kurudisha shukurani kwao kwa kuwa tayari wameonyesha nia ya kutusaidia. Nashukuru sana.
Eh. No.
Ni nini tena lilikukata?
Ni bati, maana nilikuwa nikiinama inainuka. Sasa nikawa nimejibanza uvunguni. Leo nataka nitoke sasa, maana maji yakawa yanaingia. Likawa limeinama nikafanya hivi. Ndio likani.
Umechoma sindano ya tetanus?
Ndio.
Ila utakuwa umeshachoka. Viashiria una. Sawa, poleni.
Hiyo sinachangia 40% kwenye Kiswahili.
Jana majira ya saa 10 kulitokea na mvua kubwa iliyoambatana na upepo. Bahati nzuri kilikuwa kipindi ambapo tumemaliza vipindi vya jioni, wanafunzi walikuwa wametoka nje wanafanya michezo, lakini baada ya mvua kuanza wanafunzi ilibidi warudi madarasani kujikinga.
Na baada ya dakika chache, baada ya upepo kuwa mkali, nyumba 2, 4 ambazo ni sawa na madarasa 4 yaliyezuliwa na upepo. Kwa hiyo athari iliyotoka kubwa sana, kwa maana ya kwamba, lakini tunachoshukuru Mungu hakuna mtoto aliyejeruhiwa isipokuwa kuna mwalimu mmoja tu, madam, aliyejeruhiwa mkono wake. Lakini baada ya hapo tumeongea na wadau kuwaelezea athari zilizotokea. Serikali ya kijiji, mtendaji wa kijiji, tarafa, mkuu wa wilaya amekuja, wamefanya tathmini. Imeonekana kwamba athari iliyotokea ni tathmini kama ya milioni 6, ambavyo wamesema wataanza kufanya ukarabati haraka iwezekanavyo, na kufikia Jumatatu wanafunzi watarudi madarasani na madarasa yatakuwa sawa kama yalivyokuwa. Wito wangu kwa wadau, wazazi na walimu, kitu ambacho nimekiona, shule imekuwa na miti michache, ndio maana upepo uliweza kuingia shuleni kwenye majengo kirahisi na kufanya uharibifu hiyo. Kwa hiyo tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti, tunatunza mazingira, tunasisitiza wanafunzi, kila mwanafunzi at least awe na mti, na wadau watusaidie kuhakikisha kwamba tunarudisha shule yetu kwenye hadhi ya awali, kwa sababu shule imeharibiwa, taswira imekuja nyingine. Lakini kwa sababu hiyo inabidi sasa tujikaze, tuhakikishe kwamba kama serikali ilivyoahidi wiki hii watahakikisha kwamba wanatunza, wanakuja, wana rehabilitate, wanatengeneza mazingira safi na salama, watoto warudi shuleni, na tutajitahidi sana kulinda hiyo miundombinu kama watu walivyoahidi na serikali. Wadau kama Gurumeti jirani zetu wamesema watasaidia,
Anaitwa Dr. Mashinji, mkuu wa wilaya ya Serengeti, sawa? Dr. nani? Mashinji.
Wajita wana hela. Tayari imemaliza. Dondoka silitatengeneza nguvu fulani huko juu. Kwani msianzie juu, mnapuruni kipisi kidogo kidogo, mnaondoka nacho, mnaondoka nacho mpaka mnafika hapo.
Ikikatika linaleta madhara zaidi.
Unaona hapa limepigwa upepo, sawa? Likasukumwa hivi, likadondoka. Ukilikata hapo hivi, sinabidi lile lidondoke chini. Litakapodondoka chini, au litadondoka tu kistaarabu. Sasa unachoweza kufanya, hilo tawi hapo usilikate. Unaona hapo uliposimama? Hapo ni kubwa. Ukipanda juu kidogo, pale linapogawanyikia ukatoe kwanza ya huko.
Akate kidogo kidogo.
Usiwe na haraka, unakuja nalo pole pole. Hata mpaka kesho sawa tu. Sababu ya mabati bado tunahitaji.
Kwa nini?
Kata kwanza huko juu.
Njia nyingine.
Au mimi nakosea eh? Inawezekana. Unajua unatuongoza leo. Yaani wewe ukishaangalia hapa haraka kumaliza. Sisi tutakuwa ofisi za kisiasa, si wanasiasa. Subiri kwanza. Subiri kidogo. Kwa peupe. Punguza tawi mwisho kidogo kidogo. Wewe usiwe na haraka.
Huu mti ni mzito bana. Mzito, yani ni tani nzima kabisa.
Yaani huo mti ni mzito. Wewe ukiona umeshika nguo nyingi Hii nyumba ya mwaka 78 ndio inafunguliwa sasa. Wewe ulipo
Kiingereza kinawasumbua. Ndio yale. Yaani VETA hawafundi. Unatakiwa uchome kila kitu kibaki majivu. Hawa watu wako nakuja kuwakagua kweli hao? Wala hizo chupa hapo.
Simtembelee muangalie na wananchi.
Haya. Aise. Bana na watu wako. Unaona ndani. Kwanza kuchoma. Ndio kwa. Inaweza magonjwa. Ile tayari. Hapa ndo kuna kazi hapa. Haya bwana. Pole sana.
Mtendaji anataka kusema, unataka kumwambia nini mama?
Hata baadaye.
Ah, okay.
Sasa huko unatuhujumu wote.
Mimi ni Nyabagaya Matuto Wambura. Mvua jana iliingia hapa ya upepo, ikanyesha, ikaniharibia vyombo, nguo na chakula vingineo vyote, na nguo zikaenda na upepo na nyumba ikazuriwa na upepo. Naomba tu serikali nisaidie kwa kunijengea nyumba. Nashukuru sana kwa kamati iliyokuja kunitembea na mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya, nawashukuru sana wanangu.
Huyu mama aliharibiwa na mvua ya upepo mkali sana.
Kwa majina anaitwa Dr. Juma Ayubu Kipingu, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nata. Ni kweli jana tulipata janga la kusikitisha katika kituo chetu ambalo liliathiri mazingira ya kituo chetu na mazingira jirani. Ilikuwa ni mvua ambayo iliambatana na upepo mkali iliyoanza majira ya saa 10:30 alasiri, iliyopelekea uharibifu mkubwa kwenye mazingira ya taasisi yetu. Mvua hiyo ilisababisha uangukaji wa baadhi ya miti ambayo iliangukia baadhi ya majengo ikiwemo majengo ya kuona wagonjwa nje OPD na kupelekea kreki kwenye majengo hayo. Lakini pia vile vile mvua hiyo haikuishia hapo, ilisababisha baadhi ya nyaya za umeme ambazo zinaunganisha umeme kwenye kituo chetu kukatika na kupelekea umeme kuwepo katika kituo. Lakini pia vile vile baadhi ya majengo ikiwemo jengo la kutupia taka hatari za wagonjwa odini incinerator kuezuka na kupelekea paa lake kuharibika kabisa. Kwa namna moja au nyingine, mvua hiyo imesababisha uharibifu mkubwa wa utoaji huduma kituoni chetu, ikiwepo uharibifu wa mfumo mzima wa umeme. Lakini kwa athari za moja kwa moja za mtaani hazikuwa kubwa sana, lakini tulipata mgonjwa mmoja ambaye ni mama, alikuwa ni mjamzito, aliangukiwa na paa akaumia kwenye sehemu ya mkono, lakini kwa upande wa athari kwa mtoto haikuwepo. Kwa hiyo tunasikitika sana kwa kutoa taarifa hii ambayo ilitokea kituoni kwetu, na athari hii ni kubwa kwa namna moja au nyingine itaathiri kwa utoaji wa huduma kwenye kituo chetu, na tathmini yake kwa makadirio ya chini ni kama shilingi milioni 3-4 hivi kuweza kufanya ukarabati huo kwa haraka. Lakini mpaka sasa hivi hatua ambazo tumeweza kuzichukua ni kuanza kuondoa miti yote ambayo imeharibika ili kuweza kuweka mazingira vizuri na kuweza kuwaita TANESCO waweze kufanya tathmini ambayo imetokea na kutoa makadirio ya uharibifu. Lakini pia vile vile kabla TANESCO hajafika tumeshaanza kutumia umeme mbadala wa jenereta. Lakini vile vile kwa nafasi hii tunaomba mamlaka husika ziweze kutusaidia kwa kuweza kufanya matengenezo ya haraka na maboresho kwenye miundombinu zote ambazo zimeharibika. Pia nitumie fursa hii kuwapa pole wale wote ambao wamepata athari kwa namna moja au nyingine na kuweza kuharibika kwa majengo yao, lakini pia vile kupata maumivu ya hapa na pale. Niwape pole sana wale wote ambao wamepata matatizo kwa namna moja au nyingine.
Naitwa Sagenda Bomani, ni mtendaji wa kata ya Nata. Tunashukuru Mungu kwamba jana tulipata mvua, lakini tunasikitika kwamba mvua ile ilikuwa na changamoto kidogo za upepo ambao umesababisha maafa kama ambavyo tumeona. Shule ya msingi Natabigo madarasa manne yamezuliwa pamoja na nyumba ya mwalimu kwa upande wa nje, lakini pia hapa sehemu ya kuchomea taka kwenye kituo cha afya ya Nata napo kumetokea madhira hayo, pamoja na maeneo mengine ya wananchi na sehemu za ibada. Ila tunashukuru kwamba viongozi wa wilaya baada ya kuwapatia taarifa hiyo jana jioni majira ya saa 12 jioni, wamefika leo asubuhi tarehe 10, wamefika wamejionea. Kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi wamefika hapa, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya amefika, mheshimiwa mkurugenzi pia na watu wake wamefika, wameona na wameahidi kwenda kuchukua hatua za haraka na za dharura katika kuhakikisha kwamba tunafanya recovery ya maeneo yaliyopata madhara. Lakini pia sisi kama kata kupitia vijiji vyetu, najua tuna wajibu pia wa kusaidia kuona ni namna gani tunaweza tukafanya marekebisho kwenye maeneo ambayo yamepata changamoto. Tutatafuta wadau, tunao wadau wengi, tunao watu wa WMA, tunao Grumeti Fund, lakini tunao wananchi. Kwa hiyo tutaangalia ni kwa namna gani kwa kushirikiana na vijiji, kwa maana ya kijiji husika, tunapata vyanzo vya fedha kwa kiasi gani, tuone tunaweza tukalipea ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa DC ameagiza hapa angalau Jumatatu hali hiyo imerudi katika uhali wake wa kawaida ili wanafunzi waendelee kupata huduma. Kwa hiyo naamini na sisi kufikia hiyo Jumatatu tutakuwa tumefika hatua nzuri kwa maana ya kuruhusu shughuli zingine kuendelea maeneo yale.